Tungeshauri wakulima wachangie kiwango kidogo. Maana yake nini? Tunatamani wakulima akiuona huu mchikichi aione ni hela yake, aitunze, asione kama ni kitu tu amegaiwa bure. Unajua tunaanza ku experience hata hizi tulizozisambaza hapo mjini. Kuna mtu tu anasema haya yalikuwa ni maagizo ya halmashauri, anaangalia tu, yani hajali, yani anaona kama kile alicholetewa kwake hakikuwa na msingi. Lakini pangelikuwa na utaratibu wa watu kuchangia, wange value mchikichi wanaoupata, waone kama ni hela na utunzaji wake ungekuwa mzuri, hata kiwango kidogo tu. Tuende kwenye utamaduni wa namna hiyo. Italeta thamani ya hichi tunachokwenda kupeleka. Itasikitisha sana nguvu tulizozitumia na muda mwingi tuliouwekeza hapa, baada ya miaka michache tukipiga tathmini ya kazi tulioifanya tusione mrejesho wake. Itakuwa ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo sana. Kwa hiyo tulishauri katika mwongozo huo tungeweza kumshauri kidogo waziri mkuu, japo kwa kiwango kidogo, wale wanaoweza kugaiwa wagaiwe, lakini wale wanaoweza kununua watu support kwa sababu hiyo. Hapa tuna miche kama 12,000 tu na 30. Tuna miche karibu 40,000 iko hapa. Hii space tunaiwekaje? Lakini ingekuwa inatoka, tunazalisha inatoka, tunazalisha inatoka, ingeturahisishia sisi utendaji na usimamizi vile vile.
Okay. Mimi niwapongeze zaidi ya kwamba mnachokifanya, kwa sababu tumeshakitambua. Mjue kwamba Wizara ya Kilimo chini yangu mimi katibu mkuu tuko bega kwa bega na ninyi, na lengo ni kuhakikisha kwamba sasa tunapata shamba bora na bora zaidi. Sasa kikubwa ambacho napenda zaidi kuwasihi ni kuendeleza sasa hiyo spirit mlionayo ya ufanyaji kazi. Nahitaji sasa niwaone sasa mnabadilika. Tufanye vitu kwa malengo, kwa sababu lengo tunachokitaka hapa sisi sasa ni kulitumia shamba zima. Tukiwa tunalitumia shamba zima linatusaidia katika maana ya kwamba hata kama kuna mtu ana nia ovu ya kutaka kutuvamia, sasa anashangaa kule kuote maeneo yote yana mazao au yana mbegu katika maana ile, kwa sababu sisi ni wakala wa mbegu. Sasa na ile inatusaidia kwa sababu shamba linakuwa hai, kwa maana shughuli zinaendelea za kila siku, lakini pia tunaepusha vitu vingine kama hivyo. Sasa ni juu yetu sisi ambao tuko hapa sasa namna gani tuweze kufanya, kwa sababu hata hizi tunazofanya shughuli zetu maana yetu ndio kipimo chetu na sisi. Sasa mimi niwatie moyo tu kwamba endelezeni kazi. Nataka safari nyingine nikirudi nikute sasa shamba limebadilika zaidi kuliko leo. Na wenyewe mmesema huu ni mwanzo. Sasa tuone namna gani tunaweza tukabadilisha. Lakini zaidi pia mkumbuke kwamba kwa sababu nini shamba la mbegu, hatutegemei mjikite kwenye mbegu ya aina moja tu. Tunataka hapa tupate varieties of mbegu. Kwa hiyo kwa sababu kubwa pia tunaona mnafanya vizuri kwenye michikichi, niwapongeze. Tunategemea mtafanya vizuri zaidi kuliko hapa. Michikichi kwa kweli nimeiona inanivutia, na zaidi kuna mambo mengine ambayo sasa yanahitaji maamuzi yangu, kitu gani tuweze kufanya, ambao tutakaa pamoja na ninyi wote. Ipo michikichi ambayo tumeiona kwamba sasa inastakiwa sasa iondoke hapa kituoni iende mashambani. Na kadri tunavyoona ni kwamba tuzidi kuangalia namna gani tutaweka mipango yetu mizuri ili mwezi wa 10 hii miche yote iondoke hapa. Lengo kwamba tulete miche mingine, tuzidi kuzalisha michikichi mingi kama inavyowezekana, kwa sababu kama tulivyosema jana ya kwamba lengo tunataka kwa mwaka tupate miche milioni 5 na kuendelea.